Tukusanya katika siku hii ya leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Nimesimama mbele yenu kwa kuwaletea historia fupi ya Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke. Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke amezaliwa mwaka 1935. Ni mtoto wa Sheikh Ibrahim Kabeke na mama yake ni Zainab binti Mrisho. Babu yake ni Mwami Kabeke na bibi yake ni Fatma binti Almasi. Ubabani kwake ni Mluba na umamani kwake ni Mbembe Mshalangwa. Amezaliwa katika familia ya baba yake akiwa ni Sheikh, hivyo amesoma Qur'ani kwa baba yake na amesoma kwa mama yake mlezi Bi Johar binti Mbaruk. Mashekhe zake Muallim Abdallah Fundi Ramadhani, Muallim Bakari Bwera na Sheikh Omar Himidi Mkunda na Sheikh Khalfan Kiumbe. Na mwalimu wake wa Fath ni Sheikh Khalfan Kiumbe. Na Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke ameanza kufundishwa Qur'ani akiwa na miaka 14 akiwa Kabondo alipozaliwa katika madarasa ya mzee wake. Alipofikisha miaka 16, baba yake Sheikh Ibrahim Kabeke alimpa mke na akamuoa Bi Habiba binti Barwan, na akahama hapa Kabondo kuelekea Gungu. Alielekea Gungu kufundisha na amefundisha, amesomesha Gungu kwa muda mrefu. Na baada ya kufariki mzee wake Sheikh Ibrahim Kabeke mwaka 1956, walikuja wazee kutoka Nzega na kumtaka Sheikh wake Sheikh Khalfan Kiumbe amruhusu aende huko Nzega kufundisha. Hivyo Sheikh Khalfan Kiumbe alimruhusu na kwenda Nzega na wakati alipokuwa huko Nzega alipata nafasi ya kujiendeleza kimasomo katika chuo kikuu nchini Misri. Baada ya kutoka masomoni nchini Misri kwa muda mfupi, alirejea mkoani Kigoma mwaka 1976. Alichaguliwa kuwa Sheikh wa wilaya ya Kigoma mjini na alitumikia nafasi hiyo mpaka kufa kwake. Pia Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke katika maisha yake alijaliwa kuoa wake wanne. Wake zake ni Bi Habiba binti Barwan, Bi Khadija binti Ali Kaomo, Bi Tatu binti Mrisho na Bi Fitna binti Suleiman. Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke alijaliwa kuzaa na mke mmoja, naye ni Bi Habiba binti Barwan. Watoto wake wa kiume ni Sheikh Ibrahim bin Muhammad Ibrahim Kabeke, Sheikh Barwan bin Muhammad Ibrahim Kabeke na Sheikh Kiumbe bin Muhammad Ibrahim Kabeke na Sheikh Musa bin Muhammad Ibrahim Kabeke na Sheikh Alfan bin Muhammad Ibrahim Kabeke. Na watoto zake wa kike ni Bi Johar binti Muhammad Ibrahim Kabeke, Zainab binti Muhammad Ibrahim Kabeke, Amina binti Muhammad Ibrahim Kabeke, Yombo binti Ibrahim Muhammad Ibrahim Kabeke na Bi Rahma bin Muhammad Ibrahim Kabeke. Pia Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke amesomesha watu wengi na kulea watoto wengi. Miongoni mwa wanafunzi aliowafundisha na kuwalea ni Sheikh Thabit Sibumwe na Sheikh Yusuf Rashid Mkumba. Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke, moja ya sifa aliyokuwa nayo ni mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa ni mpenzi wa kusoma Qur'an, na mpaka anafariki alikuwa ana darasa pale nyumbani kwake pamoja na maulidi. Na alipofika tarehe 10 mwezi wa 10 2012, Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke alifariki. Allah amrahamu huko aliko, amin. Kwa historia hii fupi ya Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke imekomea hapa. Lahunna muntaha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa kifupi sana nafikiri nataka kujazia tu mdogo wangu alipogusia kwa kukimbizana na muda na nidhamu ya muda pia, ili kuruhusu vitu vingine viweze kuendelea. Katika moja ambacho kitu nitakachokigusia tu, tunapokutana hapa, mambo makubwa ambayo tunataka tuyasemee zaidi ni yale ambayo walikuwa wakiyafanya ya ibada ya nini, ambayo yanahusiana na Uislamu moja kwa moja, na kuonyesha kwamba hawa hawakuwa tu kwamba wana maisha ya hivi hivi ambayo yanasababisha leo wawepo au leo tufanye jambo kama hili. Hapana, walikuwa wana mambo makubwa ambayo wameyafanya katika dini, na sababu ndio maana leo tuko hapa. Innama nahnu nuhyi mauta wa naktubu ma qaddam wa atharahum. Lazima uwe kuna vitu ambavyo umevifanya vipo na vinaonekana au havionekani, lakini kwa macho tuyaoni, lakini Mwenyezi Mungu anaviona, na ndio sababu ya hivi vitu tunavyoona leo tunavifanya. Moja ya kitu ambacho naweza nikagusia katika vitu vingi mdogo wangu kagusia hapa ni Ibrahim, lakini katika moja ya ibada ambayo alikuwa akiipenda sana na kuifanya mara kwa mara, kwamba haiwezi ikapita wiki au siku mbili tatu ameifanya, ilikuwa ni moja ya ibada ya saum. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana saum. Na saumu sio hizi tu saumu ya Ramadhani kwamba ya lazima, hapana. Yeye alikuwa ni mpenzi wa saumu zote unazozijua, zote alikuwa akizifanya. Za katikati ya mwezi, saumu ya Jumatatu na Alhamisi ilikuwa ni maisha yake yote. Sisi tukikaa tukimuona ilikuwa ni hivi, awe na futari asiwe na futari, awe na daku asiwe na daku, lazima atafunga Jumatatu, lazima atafunga siku ya Alhamisi. Hivyo hivyo ikifika kipindi cha kukaribia mwezi wa Ramadhani, kuanzia Rajab, Shaabani, miezi yote hiyo lazima aifunge kwa pamoja. Kwa hiyo hiki ni moja ya kitu ambacho kinatuonyesha kwamba huyu si mtu tu alikuwa ni wa kawaida, lakini pia ni kiigizo chema. Wote tunajua vyakula vikija mbele yetu hapa, hata usingizi utapotea kama mtu anataka kusinzia. Kwa hiyo ukiona mtu anajitoa kwamba sasa sitaki kula, maana yake ni kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa ameshajitoa maisha yake katika dunia ya kwetu ya kawaida na anataka akhera zaidi. Na moja ya kitu ambacho alikuwa akifanya na sisi sote tuondoke nalo hapa ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana saumu za kufunga siku za Jumatatu, Alhamisi, siku za mwezi wa Ramadhani ambazo ni za lazima, lakini hizi siku za miezi meupe au masiku meupe tunaita, zote alikuwa akizifunga, na mambo ya Ashura na vitu vingine vyote hivi alikuwa akivifanya. Na nafikiri kwa hapa nataka tu tujaribu nidhamu ya muda ili vitu vingine viweze kuendelea. Wa ila huna, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mimi nimesimama kwa kutaka kutoa historia fupi ya Sheikh Ibrahim bin Kabeke ambayo mimi ni babu yangu. Sheikh Ibrahim bin Kabeke inasemekana alizaliwa mnamo mwaka 1820 mpaka mwaka 1830. Alizaliwa sehemu inayoitwa Manono, Buluba. Baba yake anaitwa Mwami Kabeke na mama yake anaitwa Kiombo. Sheikh Ibrahim Kabeke kabila lake ubabani kwake ni Mluba na umamani kwake ni Muhemba. Sheikh Ibrahim Kabeke jina lake la asili alikuwa akiitwa Katundu na alizaliwa katika familia ya watoto wanne: Rambo, Katundu ambao ndio Sheikh Ibrahim, Tumbwe na dada yao Munya. Sheikh Ibrahim Kabeke alifika Kabondo mwaka 1850 na mwaka 1860.
Aliletwa na mamwinyi wawili, baba na mtoto, Mwinyi Hassan bin Musa, Mwinyi Mkuu, na Mwinyi Musa bin Hassan. Na alipofika hapa mamwinyi hao walimmilikisha eneo hili na wakamkabidhi kwa Maalim Rajab bin Saidi Kidudu. Pia Sheikh Ibrahim alisoma kwa mamwinyi hao. Mwaka 1900 mwanzoni alikuja Kabondo Sheikh Alfan bin Muhammad Zindijali, huyu ni Mshirazi, na akaambatana naye kiilmu. Sheikh Ibrahim bin Kabeke, moja ya sifa zake alikuwa mfasaha mkubwa sana wa kuzungumza, alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kufundisha. Na miongoni mwa wanafunzi wake wakubwa ni Sheikh Hussein bin Tawfiq Msanga, Sheikh Omari Ngogo, Sheikh Eid bin Hassan Kiburwa na wengineo walio wengi. Na alikuwa na karama ya hali ya juu. Sheikh Ibrahim bin Kabeke alikuwa na uwezo wa kuwa ndani na kumuona mtu anayepita nje. Katika maisha yake ameoa wake wengi na kuwaacha. Yasemekana alioa wake 28 kwa sababu ya ukarimu. Mwanamke mchoyo hapatani na shekhe, na mwanamke asiyeweza kupika alikuwa hapatani naye kabisa. Na alibahatika kumwoa Rukia binti Abdul Muhsin Kitumba, lakini hakubahatika kuzaa naye. Na alishirikiana sana na Sheikh Kiumbe bin Maksudi na Sheikh Suleiman bin Kagobe. Kwa jinsi alivyoshirikiana na Sheikh Kiumbe bin Maksudi, hata maradhi yao yalikuwa pamoja na walipishana miezi 6 kufariki. Na mnamo mwaka 1956 Sheikh Ibrahim bin Kabeke alifariki. Allah tunakuomba umrehemu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.